Ndugu mwandishi, unayoona hapa ni nyumba yangu mimi ambaye sasa imeshindwa kufanyiwa ukarabati kulingana na hela ambayo mimi naendelea kumdai mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga. Pamoja na jitihada zote nilizozifanya, mafaili ninayo, hii hapa, hili hapa na mengineyo yako ndani humu, lakini naendelea kusumbuliwa. Pamoja nilipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais mwezi wa 7 tarehe 18 mwaka huu pale wilayani Mbambabay na kutoa maagizo. Tena kadi ya mwaliko hii. Hii ni ya Ikulu hii kadi. Chata la Ikulu hili. Pamoja na Mheshimiwa Rais kuagiza mpaka leo, na inawezekana Mheshimiwa Rais anajua kwamba mimi nimelipwa, kwa sababu mkubwa akisema huku wasaidizi wake wako wengi, yeye anajua kwamba mimi nimetekelezea. Kwa hiyo naomba kama ni picha ya gazeti, redio au kwenye TV, Mheshimiwa Rais au maafisa wa Ikulu walisikilize hili kwamba yule aliyeagizwa, yule mlemavu yule, mpaka leo bado hajatekelezewa. Sasa hatua nayoichukua sasa hivi, naomba Mheshimiwa Rais na maafisa wa Ikulu ili walijue. Nataka kwenda ofisi ya usalama wa taifa ili nikapate kibali cha kuuza figo yangu ili nipate hela ya kuweza kama ni kufungua kesi, kwa sababu mimi sina hela ya kumgharimia wakili. Kama nyumba tu inaporomoka, watoto wanafukuzwa shule, ndara tunachangia hapa kuvaa. Sasa mimi hela sina. Kwa hiyo naona bora nikapate kibali, kama wao watakana wanasheria au taratibu gani unatumika, niuze figo, maki ni sehemu ya mwili wangu, niuze figo nipate pesa ya kuendeshea, kama ni shauri au nini, basi nikajue huko. La sivyo nipate ulinzi, mimi nitembee kwa mguu kutoka hapa mpaka Ikulu nikaonana na Mheshimiwa Rais. Ni hilo tu. Sina.